Nini ulipomfunua yule mtu?
Nilijiona mimi nikiwa kijana.
Wakati upo kijana ulifanya nini?
Sina kumbukumbu.
Mimi ndo mganga wa waganga niliyechaguliwa na mizimu, niliyechaguliwa na majini. Niite Kisimbe aka mganga kijana. Ukumbuki?
Kwani nilifanya nini?
Ukumbuki mabaya uliofanya?
Nishakumbuka.
Mama, nimekuja kukuomba kitu kimoja. Kama inawezekana, naomba nikaone maono ya mamangu, maana nimeona narudishwa nyuma ili aone maono yake.
Unataka uingie kwenye maono? Je, utakabiliana utakao yakuta huko?
Ndiyo mama, nitakabiliana nayo.
Haya, nenda kaone.
Kwa nini umeruhusu aende kuona maono ya mama yake? Ina maana huoni kama hili ni tatizo?
Umesahau kama huyu yuko katika maono ya kutimiza kisasi ya Bisela?
Najua, ila kumbuka yule anatakiwa kulipa kisasi cha damu yake. Maana malipo ya mama yake hayatoshi kwa matendo ya kizazi chake.
Umesahau kama una mpenzi na uzao wako wa duniani?
Ila nafsi yangu ya duniani ni dhaifu, sio kama mimi. Nitajua cha kufanya. Huyo Demba hakikisha anarudi katika mikono yetu mpaka mwezi utakapoandama.
Sawa Malkia Ekela, nenda mwanakwenda, nenda kazae mwewe.
Usizae mwanadamu ambaye ni adui yangu. Nitaamuru vifo wote.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante dada.
Vipi, mbona uko hivyo?
Yaani dada, yalionikuta nashindwa hata kukusimulia.
Haya sawa, karibu basi kwanza ndani. Niambie mdogo wangu, nini kinakusibu mpaka umekuwa hivyo?
Yaani dada, sijui nikuelezeje. Yule mwanaume bado anaendelea na ile tabia yake. Kila siku ndani ni kunipiga, ni kunitukana na kuniletea wanawake ndani. Mimi siwezi, nimechoka kwa kweli.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba pamoja na kikao cha juzi na kukaa na nyinyi kuwashauri kote, bado anaendelea tu na mambo yake hayo hayo?
Dada, yule mwanaume hawezi kubadilika. Yaani ndio tabia yake, hawezi kubadilika hata kidogo. Mwisho jana tu katoka kuniletea mwanamke ndani. Hivi dada, mimi ni kulala na mwanamke chumba kimoja kweli?
Jamani, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yani na hali yako hii ulionayo unapigwa hivi hivi na mimba yako? Yani analeta wanawake, anapishanisha wanawake, anafanya yote anayoyafanya katika hali hii, yani hata huruma na wewe hana.
Licha ya kunionea huruma mimi basi, amuone huruma hata kiumbe nilombeba tumboni. Hawezi kubadilika yule dada. Mimi nimeamua kutoroka, siwezi tena kurudi kuishi naye. Siwezi dada, siwezi. Nimekuja kuishi hapa kwako, siwezi kurudi tena kwake.
Kiukweli mdogo wangu, hii hali ishakuwa ni mbaya sasa. Kama mtu anaweza kufanya yote hayo katika hali hii ulionayo ya ujauzito, Ukishakuwa huko huru basi hata kuonea huruma kabisa. Yaani hata sijui tufanye nini.
Hamna cha kufanya dada. Mimi ndo nimeshafika hapa kwako. Nahitaji kukaa hapa kwako, nilee mimba yangu mpaka nitakapojifungua. Naomba unipokee tu kama mdogo wako niweze kuishi na wewe. Mimi siwezi tena kurudi kwenye yale mateso dada. Nateseka mdogo wako, siwezi.
Usijali mdogo wangu. Wewe ni mdogo wangu tena wa damu kabisa. Siwezi kushindwa kuishi na wewe kwa hali yoyote. Ninajua mimi mwenyewe hali yangu ndio hivi unaiona, lakini nitapambana niwezavyo uwe salama na mtoto wako.
Sawa, asante dada.
Usijali mdogo wangu, nakupenda.
Nashukuru dadangu.
Franki, hivi kweli simu zangu huzioni?
Gisela, hata nione simu zako zitanisaidia nini mimi?
Franki, unasemaje? Hivi Franki wewe hakunijibu mimi hivyo?
Umenisikia?
Kwa hiyo Franki, sasa hivi mapenzi yangu hayana thamani tena?
Nishakwambia Gisela, siwezi kuwa na wewe. Yaani unajua fika kwamba mimi napenda mwanamke mwenye pesa. Mimi napenda pesa. Kama una pesa kwa upande wangu huwezi kuspendi chochote na mimi. Sawa?
Kwa maana hiyo Franki unanijibu mimi hivyo kwa sababu ya pesa tu?
Tuna mwaka mmoja. Hata nikaona umeshika hata kipande cha ndimu vile ukakimung'unya mung'unya hivi nikajua kwamba wewe sasa napata mtoto. Kweli? Na mashaka na wewe Gisela. Inawezekana wewe mgumba.
Ah!
Chukua hiyo.
Franki, umefikia kuniita mimi mgumba?
Yeah.
Franki, ndio umenichoka kiasi hicho? Hebu niambie Franki, kosa langu ni nini wewe? Niambie. Kwa hiyo ndio maana ushike simu zangu. Mapenzi yote Franki niliyokuonyesha, leo naamua kunijibujibu hivyo. Niambie Franki, kosa langu ni nini?
Huna pesa, huna kizazi. Sasa mimi nitafaidika nini na wewe? Gisela, hebu fanya mambo mengine. Eh? Pita huku. Sawa?
Lakini Franki, hilo sio kosa langu mimi. Hiyo ni mipango ya Mungu. Hivi kweli kukupenda kote Franki unaamua kuniadhibu hivi?
Dada. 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 Una shida gani? Mbona tangu jana hauko sawa?
Mapenzi mdogo wangu. Shemeji yako ananipitisha sehemu ambazo sikuwahi kufikiria kabisa. Imefikia wakati ananiambia mimi natakiwa niwe na pesa. Na amediriki kuniambia kabisa mimi ni mgumba. Mdogo wangu, mimi pia natamani sana kuitwa mama. Angalia wewe sasa hivi ni mjamzito, mimi wapi sasa mdogo wangu, mniambie. Lakini Franki anausaga moyo wangu vibaya sana.
Basi dada, wanaume wote ndivyo walivyo, jaribu tu kuvumilia. Kila kitu ni mipango ya Mungu. Mimi na imani tu kuna siku mambo yote yatakaa sawa. Usijipe sonono.
Nakuelewa sana mdogo wangu, lakini mimi bila Franki naona kama bado sijakamilika. Franki ndo mwanaume pekee ninayempenda. Nashindwa kuvumilia. Yaani maneno yake yananipa maumivu makali sana ya moyo. Najikuta moyo wangu unaungua.
Kila kitu kiko sawa tu. Wewe usijali. Endelea kumuomba Mungu. Mimi naamini tu ipo siku moja tu mambo yote yatakaa sawa na Frank atakuelewa. Unaona hata mimi shemeji yako, japo nina kiumbe chake tumboni, lakini kutwa kucha alikuwa ananinyanyasa. Wanaume wote ni sawa dada. Na hicho ni kipindi cha mpito tu, kitapita dada yangu.
Sawa?
Ndugu wangu, natamani sana, natamani nimzalie Frenki.
Basi dada, basi usiendelee kujipa mawazo. Kama anakupenda atakuelewa tu siku moja. Sawa dadangu?
Ilonga mama, Ilonga ngacha, Ilonga mpogolo, Ilonga, Ilonga mama, Ilonga, Ilonga, Ilonga mama, ngacha we ye, ngacha i ye i i i. Ah, Ilonga we, ah, Ilonga msiglindizi we, ah, eh, eh. Ilonga, Ilonga mama, Ilonga, Ilonga mama, ngacha mpogolo, Ilonga mama. Oh. Ah. Ah. Ilonga mama, ah, Ilonga, Ilonga, ah, ah, Ilonga, ah, ah, ah. Karibu mama, karibu.
Asante sana babu. Babu, nimesikia sifa zako sana.
Naam mama,
Nimeona kabisa yani wewe unaweza kutatua tatizo langu.
naam mama,
Babu, mimi nimezunguka sana lakini hapa sijui kwa nini nimekuja na imani kubwa.
naam mama, naam mama. Hapa ndo Ilonga, ngacha Ilonga toka Upogoloni katika mivisiwa iko. Mzimu wangu unaabudu nyoka mama. Ilonga, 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 ongea mama. Ilonga mama, ongea. Karibu Ilonga, ongea, ongea. Nasikiliza shida yako mama. Nitakutekeleza. Nitatekeleza. Mi natekeleza. Nasaidia mi. Ilonga mama.
Sawa babu, nimekuja hapa mimi nina shida mbili tu.
Ta.
Shida yangu kubwa kabisa ya kwanza,
Na.
mimi babu ninataka pesa.
Ilonga mama we. Ilonga mama we. Tekeleza mi Ilonga mi. Ongea mama. Sikiliza mi.
Na shida yangu nyingine ya pili nayo ni kubwa sana babu.
Na mama.
Nina uhitaji sana wa mtoto.
Ah, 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 ah. Ngacha mie. Mizimu saidia mi nyoka yangu mie. Ilonga mama, Ilonga. Mizimu inanionyesha na imenipa baraka nikusaidie.
Asante babu.
Ila kuna masharti. Kama utayaweza, mizimu ipo tayari kukusaidia. Kavumbilo, nakusikiliza sasa.
Masharti kama yapi babu?
La kwanza, mama, unataka mtoto, unatakiwa ulale na mzimu.
Sijakuelewa babu.